Naitwa Dr. Pius Chaya, mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazifanya Tanzania, lakini huku Manyoni Mashariki, ninyi wenyewe waandishi wa habari ni mashuhuda, miradi mingi sana imekuja ndani ya hii miaka minne ambayo haijawahi kutokea. Tuna mifano midogo, kwa mfano tulipewa hela zaidi ya bilioni 4 kujenga shule ya wasichana ya kitaifa sasa hivi na ina watoto zaidi ya watoto 200 wapo pale wanasoma kwa kidato cha kwanza na cha pili, lakini kidato cha tano. Lakini vile vile tulikuwa na mradi mkubwa sana wa maji wa Kintinkurusilile ambao umekaa zaidi ya miaka 20 au kukamilika wa bilioni 13. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tayari mradi umeshakamilika. Lakini tuna mradi mkubwa sana mwingine wa maji hapa Manyoni mjini hapa wa bilioni 26 wa miji 28 ambao unafadhiliwa na benki ya Exim kutoka India na upo zaidi ya asilimia 50 utekelezaji wake, na tunategemea ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu utakamilika. Leo tulikuwa na baraza la madiwani kwa ajili ya kupitisha bajeti kwa ajili ya mwaka wa fedha ujao 25/26. Na niseme kwanza kwa haya ambayo yamefanyika mwaka huu yanaleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania, lakini yanaleta matumaini makubwa sana kwa watu wa Manyoni. Leo tumepitisha bajeti ya takriban bilioni 30 ambapo mapato ya ndani takriban bilioni 3.6. Wakati mimi naingia tulikuwa tunakusanya takriban bilioni 1 point something ambayo yalikuwa ni mapato ya ndani, ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi tunakimbilia bilioni 3.6. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru na kumpongeza mkuu wetu wa wilaya Dr. Vincent Mashinji kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tunamshukuru Rais kutuletea mkuu wa wilaya ambaye ni msikivu, anashaurika na kwa kweli anatuelekeza. Lakini vile vile tunaye mkurugenzi Bi Anastasia Tutuba. Kwa kweli niseme na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa washahidi, tangu afike huyu mkurugenzi kuna mambo makubwa sana ameyafanya, hususan katika usimamizi wa mapato. Mapato yameongezeka sana, lakini hata usimamizi wa utekelezaji wa miradi. Tulikuwa tuna changamoto mbalimbali sana huko nyuma kuhusu usimamizi wa miradi, lakini ukusanyaji mapato. Lakini tangu amefika huwa namtania, namwambia siku hizi hata TAKUKURU hawashindi hapa halmashauri, maana TAKUKURU wamekosa kazi za kufanya kuja hapa kumsumbua mkurugenzi. Zaidi sisi tunajisimamia, lakini vile vile anaisimamia timu yake na kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika. Kwa hiyo bajeti hii tumeipitisha kama rasimu ya bajeti ambayo itaendelea huko juu, itapitishwa ngazi ya mkoa na italetwa bungeni kwa ajili ya kupitishwa ili tuipeleke serikalini kwa ajili ya kutafuta vyanzo vya mapato. Lakini kumekuja hoja moja, Manyoni ilipewa hadhi ya kuwa mamlaka ya mji mdogo zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na ukiangalia Manyoni imekuwa sana. Sasa tamanio la watu wa Manyoni sasa tuhame kutoka mamlaka ya mji mdogo twende kuwa halmashauri ya mji wa Manyoni. Vigezo vyote tunavyo, na hivi karibuni kwa kupitia RCC ya mkoa tulipitisha pendekezo la kuongeza kata katika kata ya Manyoni. Tumependekeza kata ya Mwanzi, lakini vile vile kata zingine mbili kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na kata 4, na ukijumlisha kata ya Mkwese na Mhalala tutakuwa na kata 6. Idadi ya watu inajitosheleza, na hivi karibuni tunabuni vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitahakikisha sasa tunapoenda kuomba kibali cha kutengeneza halmashauri ya mji wa Manyoni tutakuwa tunakidhi vigezo. Na hili ndio ombi letu kubwa kwa upande wa serikali, wahakikishe kwamba sasa wanasaidia Manyoni kuwa na halmashauri ya mji Manyoni ili iweze kujitenga, kwa sababu sifa tunazo, uwezo tunazo, na ari ya kuwa halmashauri ya mji wa Manyoni tunayo. Lakini mbali ya hilo, upande wa elimu kama nilivyotangulia kusema, mbali ya kujenga hizo shule nyingi, lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Wote mnatambua kwamba shule zetu nyingi ni za kutwa, za day, na watoto wengi wanakaa katika mazingira magumu. Kwa kuliona hilo, tumeona tujenge mabweni kwa ajili ya kuhifadhi wale watoto wetu. Mbali ya kujenga hayo mabweni ambayo mengi tumefadhiliwa na TEA, Tanzania Education Authority, lakini mengine tumejenga kupitia serikali kuu na mapato ya ndani, bado kuna changamoto upande wa jamii, kwa sababu haya mabweni kimsingi yanatakiwa yasimamiwe na jamii, wazazi wachange fedha kwa ajili ya kumlipa mpishi, kwa ajili ya kumlipa mlinzi, lakini vile vile kwa ajili ya kulipia chakula. Kumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini sisi kama baraza tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tutatoa elimu kwa wazazi, kuhakikisha kwamba sasa wazazi wanapata mwamko wa kuchangia chakula, kwa sababu watoto wanapokaa kwenye bweni tunawazuia na tunawakinga na adha nyingi sana huko mtaani, lakini vile vile wanakuwa na muda mzuri wa kujisomea. Ukiacha hilo, itasaidia kupunguza mimba za utotoni, hususan kwa watoto ambao wanasoma sekondari, ambapo kwa Manyoni vile vile naona kiwango kinazidi kuongezeka. Sasa kwa kupitia kujenga haya mabweni na jamii kuhamasishwa kuchangia chakula, itasaidia sana kupunguza mimba ambazo zinatokea wakati watoto wapo masomoni, hususan upande wa sekondari.